Fine. Wakala wa Mohamed Hussein Tshabalala, Carlos Mastermind, katika kitu ambacho amekielezea ni namna ambavyo Simba wameleta mazoea kwenye ishu za kibiashara.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Tshabalala aliwaambia Simba kuna vitu ambavyo anavihitaji kwenye mkataba wake. Simba akachukulia masiala kama ni mchezaji wa kizao ambaye wanamuhimili. Unajua Simba wanaamini kabisa kwamba huyu mchezaji tumedumu naye kwa muda mrefu, kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya naye biashara kiurahisi. Wanasahau kwamba Tshabalala kwenye umri wake yupo kwenye stage ya mwisho. Unajua ukifikisha miaka 28, 29, 30 kwenye mpira ndo unaelekea uzeeni. Ina maana kuna namna lazima ujiandalie maisha mazuri baada ya mpira. Tshabalala anajua kabisa kwenye miaka 33, 34 atakuwa tayari kwa maisha ya Kitanzania, ameshastaafu mpira. Kwa hiyo lazima ajiandalie mazingira mazuri. Sasa kuna pesa ambayo Tshabalala alikuwa anaitaka ndani ya Simba kwenye mkataba ambao anauhitaji.
Ndio. Mm.
Simba wakaleta masiara. Ya walipoleta masiara, wale wanaomhitaji sasa ambao wana shida.
Mm.
Unajua kuna timu msimu uliopita walikuwa na shida na fullback namba 3.
Kabisa.
Ya fullback wa kigeni akawa na ups and down, leo atakupa kitu hiki, kesho atazingua, na kwa bahati mbaya alipata majanga sana msimu uliopita, majeraha ya afu kuna mchezaji wa kizawa akawa anacheza vizuri lakini hana end product.
Yanga. Mm. Ndio. Boka huyo. Ah, au Yanga eh. Mm. Ah, kibabage huyo.
Akifika final third amwagi cross, afanyi vitu vizuri. Sasa nyakati ambazo hawa watu huku fullback namba 2 wako vizuri, wana watu watatu ku fullback namba 2, lakini huku namba 3 wana shida.
Mm. Ndio. Mm. Du.
Wakasikia bwana kuna mtu watu wanaita naye masiara, wanamchukulia kwamba hatopata timu, watu wamepita naye mazima.
Ah. Mm. Injinia akavuta simu.